Ni afadhali utubu leo. Kwa hiyo sio mageni, yalikuwepo. Ni afadhali kutubu. Nawaambia wachawi vigoa, mtahama mji. Msipookoka mtahama mji, na mking'ang'ania kuloga tu tutawazika mmoja mmoja, mmoja mmoja. Huu ni wakati wa Yesu kurudi, na ametutuma tutangaze haya. Hakuna shetani atakayeweza kusimama kuzuia kusudi lake. Mpe Yesu makofi. Kilichotokea baadaye, wakati saa 10 kasoro kama mita 100 hivi, naona mbwa usiku huo, yaani mbalamwezi hivi anakuja tu. Mimi nikawa najiuliza moyoni, mbwa huyu mbona yuko peke yake alfajiri, anatoka wapi? Unajua wanadamu waone hivi Tanzania hii, wengine wanajigeuza huko wanasikia. Acha kujigeuza we paka kuingia kwenye nyumba za watu. Acha leo kwa jina la Yesu. Acha kujigeuza panya na kuchukua nguo za kina mama na kuwaloga kupandikiza magonjwa. Kuna kina mama wengine wamechukuliwa nguo zao za ndani, wamefaranganishwa ndoa zao, wamepandikizwa magonjwa, wamefungwa vizazi. Kama uko hapa jioni ya leo, Yesu anasema yuko tayari kukufungua. Kama yule mwanamke aliyeugua miaka 12, alikuwa ameugua, ameenda kwa matabibu na madaktari, alishindwa. Kuna magonjwa hayawezekani hospitalini, kuna magonjwa hayawezekani kwa maspecialisti. Yule mama aligharimia mali zake zote kuwapa madaktari, matabibu bingwa, hata waganga, alishindwa. Baadaye alisikia habari za Yesu, akasema nimesikia habari za Yesu, sitajali taratibu za kidini yangu ya Kiyahudi. Maana dini za Kiyahudi ilikuwa na sheria. Mtu akiwa anatoka damu hataki kukaribiana na watu. Magonjwa ya ukoma, kuna magonjwa hataki kukaribiana na watu, ni sheria. Akipatikana yule mtu anapigwa na mawe anakufa. Akasema potelea mbali, sitajali sheria za dini yangu, nitavunja mipaka, mimi ndio ninayeumwa. Nataka nikuambie. Akasema nimesikia habari za Yesu, nitakwenda kugusa pindo la vazi lake. Nimesikia anaokoa, nimesikia anaponya. Ndio yuko hapa jioni ya leo. Ukiamua kuchukua hatua ya kuja ukatubu, yeye anakuponya bure. Yule mwanamke akachukua hatua, akaenda akagusa pindo la Yesu. Sikiliza, Yesu ni Mungu. Alipogusa pindo, Biblia inasema damu yake ikakauka saa ile ile. Yesu akagundua, kwa sababu alibeba mwili, akagundua nguvu zimemtoka, akatafuta nani aliyemgusa. Akauliza wanafunzi, jamani, kuna mtu amenigusa? Anasema wewe huoni watu wengi hawa bwana mkubwa? Asema hapana, kuna kitu kimetokea. Maana Yesu kimgusa atajua tu. Yesu kimgusa atajua tu. Anajua shida yako. Yesu yuko hapa jioni leo. Hata kama una kansa, una HIV, nisikilize. Nimeona wenye kansa na HIV, nimeshuhudia siku zote, amewaponya bure, hashindwi. Alipofika yule mama akajisalimisha, ni mimi nilikuwa naumwa miaka 12, nilikuwa na bleed, ile ni aina ya kansa ya wakati huo. Akasema binti, imani yako imekuponya. Leo jioni gusa pindo la Yesu. Leo chukua hatua, njoo hapa utubu. Hata kama una HIV, hata kama una UTI sugu, malaria sugu, magonjwa yote, ulemavu, nimesema siku zote hapa, Yesu atakuponya. Kilichotokea, nimalizie kwa ushuhuda huu. Baadaye amekuja, nasikia sauti inaniambia, unamuona mbwa huyu? Sio mbwa huyo, huyo ni mtu ametoka kuloga, kuwanga, amejigeuza alipoona nyinyi. Kuna watu wa Tanzania baadhi yao wanajigeuza mbwa, wanajigeuza paka. Ndio maana vitu vingine vinapotea ndani ya nyumba yako hujui, vitu vingine pesa zinapotea hujui, mambo hayaendi kwa sababu waganga wamekufunga na wachawi. Sikiliza jioni ya leo, na habari njema leo. Yesu amekuja kwa ajili ya kupambana na huyo anayekutesa shetani. Yesu amekuja kupambana na waganga na wachawi. Ndio kazi yake kuvunja vifungo vyote. Baadaye nikasikia sauti wakati kama kwenye ile nyumba mita kama 70 hivi. Nikamwambia vijana wangu walikuwa wanne. Nikamwambia jamani, mnamwona mti ule? Wakasema mchungaji, sasa hii imezidi. Hichi kirohoroho kimezidi. Na kuambia Mtanzania, afadhali kuwa kirohoroho. Kimwili kitakusaidia nini? Kimwili kitakusaidia nini? Kimwili kitakusaidia nini? Afadhali uokoke uwe kirohoroho. Nikamwambia vijana, Yesu ananiambia huyo ni mtu. Akasema mchungaji, mbona umezidi? Wewe unaona kwa macho mwana mbwa, lakini ndani Yesu anasema ni mtu. Unaona kwa macho vitu vya kawaida. Hata unapoenda sokoni unanunua, wengine wameweka misukule kwenye maduka na biashara zao. Hata ninaposema hapa unasikia. Na wiki hii kama wameweka misukule kwenye biashara wanapokea pesa, tunafilisi biashara zote za misukule kwa jina la Yesu. Tunafilisi watu walioweka ndondocha kwa jina la Yesu. Wanapokea pesa, kuchukua pesa za Watanzania leo mwisho kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, hii ndio injili ya siku za mwisho. Haya, lazima niwakomeshe tu, wamenitesa hao waite. Wanaharibu jamii, wanaharibu nchi, wanaharibu, wanaleta laana kwenye nchi. Akasogea, aliposogea kama hapa na kwenye speaker, nilisikia nguvu kutoka juu. Maana ukiokoka lazima uvikwe nguvu kutoka juu. Ukiokoka unapokea nguvu ya Yesu kutoka juu. Nilisikia nguvu ya ajabu inakuja juu. Shap! Ilipoteremka, ayayaya. Kama hapo na kwenye speaker, nilisema tu, unajua kitaja jina la Yesu, hata hapa ninaposema Yesu, wewe ukimpokea Yesu kitaja jina la Yesu, hata kama sio kwa sauti, Yesu anasikia. Jina hilo ni moto, jina hilo ni nguvu, jina hilo ni Mungu mwenyewe. Hata mashetani na mapepo yanaogopa. Tukilitaja jina hilo, mapepo lazima yakimbie. Nikasema, nikasikia ile nguvu imeshuka, nikasema kwa jina la Yesu, mchawi simama. Unajua kilichotokea? Yule mtu alikuwa anatembea, baadaye akazuka, akakamatwa na nguvu za Yesu. Wachawi wa Tanzania mtakamatwa na nguvu za Yesu. Waganga wa Tanzania mtakamatwa na nguvu za Yesu. Huu ni wakati wa Yesu kufanya kazi yake. Hamwezi kupoteza wanadamu. Amekaa katikati ya barabara. Habari zenu? Wale vijana wangu sasa kilichotokea walikuwa hawana nguvu za kutosha. Unajua kilichotokea? Wakaanguka nje ya barabara. Wewe unaona mbwa namna kama hapa. Wa, wa, wa. Alafu azuka tu. Zile sinema za Kinigeria jamani, ni kweli yale mambo, uchawi upo. Tunayaweza tukimpa Yesu maisha yetu. Ukimpa Yesu maisha yako, hautachezewa na wachawi wala na mapepo, maana uungu unakaa ndani yako.
Amen.
Nikamwambia kumbe ndio mnavyologa. Habari zenu? Habari zenu? Nikamwambia toka kwa Yesu ndio kukimbia. Haya mambo yapo. Sasa utafanyeje? Ili upate hizi nguvu ni lazima utubu. Ili upate hii nguvu lazima utubu. Pesa haijakusaidia. Pesa haizuii pepo. Pesa haizuii wachawi. Pesa haizuii majini. Pesa ina ukomo, ila Yesu akiingia ndio breki ya dhambi na mashetani na mapepo. Simama juu. Simama juu. Karabo. Sogea wote hapo wakati praise wanaimba haraka haraka. Leo nataka umpe Yesu maisha yako, usionewe na wachawi. Umejitahidi. Karibu praise karabo. Shakaraba, usiondoke na mateso leo. Usiondoke na magonjwa. Shakarabarabo. Sogea wote hapa, acha viti. Sogea madhabahuni. Leo nataka niombe kwa ajili ya biashara zako, kazi yako.
Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Hebu ongeza sauti tuimbe wimbo wote. Sogea wote, sogea, acheni viti vile. Njooni hapa madhabahuni, msiogope watakatifu. Msiogope mtu mmoja. Njoo wote tuombe. Mimi nataka niwaombee baraka.
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Sogea, sogea.
Unifanye kama
Imba kwa nguvu, nyanyua mikono juu wote, abudu. Nyanyua mikono juu, abudu. Funika macho.